Habari ya asubuhi gavana wangu, mimi naitwa Philomena, I'm a single mother, a single mother of three kids. Kijana amesoma amemaliza form 4. Ilikuwa December, alikuwa na deal na mambo na simu, na nitakwambia ukweli ndio unisaidie. Ilikuwa December, mimi naishi Nairobi, si ati siishi Nairobi, naishi Nairobi hapa Ngara, hapa Railways Ngara. Niko na kijana alishikwa date 20 ya December na hakushikiwa hapa sababu alikuwa ameumia mguu venye nimekutumia hiyo video. Alikuwa ameumia mguu akaenda nyumbani, alikuwa nyumbani pande za Kitui. Na sasa vile alienda, kuna msichana walikuwa nasoma pamoja, alimtumia pesa amtafutie simu, alitumiwa 30,000 amtafutie simu. Na yeye kwa ile bahati mbaya alikuwa ameenda hiyo saidi za nyumbani na akaumia mguu. Sasa katika harakati za nitakulipa lini, nitakupea lini, alikuwa na deal, yani alikuwa like ile shop alikuwa analipwa commission ya ukipea watu, ni mambo na simu za mkopo, akileta customer ndio alikuwa analipwa. Sasa si kazi ikasimama, ndio alivunjika mguu, alianguka akavunjika mguu. Mwenye alimtumia pesa alikuwa classmate kubwa, bwanake alikuwa askari. Sasa si wakashika kijana, walienda ushago, walimtrace, wakaenda ushago, wakamshika, wakamleta Mlolongo. Kumleta Mlolongo, ilikuwa date 20 December. Wakati nilijaribu kuongea na huyo askari, askari aliniambia nataka 100K. Nisipompea 100K hata nisikiliza. Nikaambia kijana, wewe ukienda kotini kumbali, kwa sababu ni evidence ulitumiwa kwa simu, ndio tujue venye kutaku. Jamaa amekuwa akidonja. I think kesi imekuwa mara nne. Wakati wa kwanza nilienda huko date ilikuwa date 15th January, ndio ilikuwa mention ya kwanza. Wakati nilienda huko ndio nilionana na huyo askari, akaniambia kwanza nimpatie 50,000 ndio afikirie kutoa kijana. Nikamwambia mimi hiyo pesa siwezi pata, hata afadhali ungenipea muda nikutafutie hii 30K niombe marafiki angalau nikurudishie yako. Akasema yeye alienda Ngara, askari ni DCI kulingana na vile. Nikamwambia na kijana walikuwa anasoma na huyu msichana mwenye umeoa, mbona wewe umeteki kitu kama kubwa hivyo? Akaniambia yeye anataka pesa na bila 50 kwanza siwezi, hawezi kubali. Mimi nikarudi juu sikuwa na otherwise. Hiyo siku nini magistrate hakukuja. Sasa niliona wakichati na prosecutor. Nikamuuliza, nyinyi askari ndio mnaamuanga kesi? Akaniambia eti alikuwa anaongea na prosecutor aongeze kijana muda ndio nitafute pesa. Nikamuuliza sasa pesa nitatafuta aje na wewe hutaki, unataka pesa mingi yenye siwezi pata. Ati mara niende nitafute Shylock. Nikamwambia mimi sijaikopa pesa kwa Shylock na mimi nafanyanga vibarua. Sasa si kijana akarudishwa. Kijana ameumia mguu, mguu tena ilitolewa plaster, lakini anatembea na hizo miti. Kijana mguu iko, it is not in good condition juu wakati nilienda huko niliona imeanza, ananiambia haina ile stamina na lazima ipelekwe therapy. Na unajua sasa jela si lazima, hawezi kuwa anapelekwa kila wakati. Mimi sinanga familia juu sometimes familia, siwezi nikakwambia sina familia iko, lakini familia za siku hizi watu hawasaidianangi. Ninataka nikuambie ukweli nikiogopa Mungu, gavana nisaidie. Kijana sasa kesi iliamrishwa Friday ndio ilifinaliziwa na kuanga Kitengela prisons. Either alipe 50,000 ama afungwe mwaka moja na nusu. Mimi nimejaribu kuongelesha watu wa nyumbani, walisema hawana pesa na juu ya mguu, juu bado mguu yake inahitaji treatment.
Mimi kuna wakati nilichukua hii namba yako Facebook kitambo, inakaanga kwa simu yangu. Kuna wakati ulikuwa umeweka namba Facebook ukasema kama kuna mtu ana ripoti yoyote, sijui wakati huo kulikuwa na nini huko Nairobi. Mimi nakuanga Nairobi, najua sometimes naendanga hawking tao. So I beg you, nimeona ukisaidia watu wengi, ninakulilia gavana, wewe ni gavana wangu bado, ninakulilia, nimeona ukisaidia watu wengi sana, mwandetheesye mwa ninakwisuva nye nenda ungumisye kimwana, sitakwambia unisaidie na chakula, sitakwambia nifungulie kazi, sitakwambia nataka hii, na kuomba juu Mungu amekubariki, umeweka furaha kwa mioyo ya watu wengi. Nililala njuzi nikakufikiria, nikasema wacha tu ni try. Nikasema jana wacha nikutumie message. Hiyo namba yako inakuanga kwa simu yangu. Ukitaka, mimi sitaki unipee pesa, nitumie mtu ama uniite tu unipeleke. Kijana ako Kitengela, lakini niliambiwa kama nikulipa pesa ni Athi River au Mavoko. Kuna Mavoko Law Courts iko hapo. Na kuomba ukisikia sauti, mimi ni mama, a mother of three, I'm a single mother. Na si kupenda kwa mtu saa zingine kukua single. Yes, tunalala saa zingine unaweza lala njaa, hauko kazi, kibarua, hauna pesa pia ya kuenda kuhoka, but mimi nakuomba utoe kijana. Hao ndio, those are the generation to come. Hao tu ndio watakuwa sisi tukitoka. Mwane nakwisuva, nimekupembeleza na ninakwisuva, nimetumia heshima zote. Umeweka furaha kwa nyuso nyingi kwa hii Kenya. Saidia huyo kijana, muokoe atoke jela. Ena kukuomeuno kwenda kuthi sivitali asianwe nako ninakwisuva mwa nye ninang'ang'ania amina sukulu mi nye ndiamina ndiasoma angona mundu ndunga sukulu no nisome tetheesye kimwana kyu ninakwisuva nye nikalaa Ilovi kuma 2011 nimekuwa hii Nairobi. Kwa hivyo mimi ni mfuasi wako, si mimi ni mfuasi wako nundu tukunengae kula, lakini ndiye mfuasi wa maybe ila timu yaku ya kuya mashinani kutinda ni kutinda ku, lakini ni mkulima mdogo. Ndethesye maingavana, ndethesye mwambi wieti ninakwisuva, saidia huyo kijana, saidia huyo mwana youth wewe wasio mwandilikane ona wenda mbite suo tuthi tuthi undive Mavoko. From there niende Kitengela prison nimtoe. Nitashukuru. Mungu akubariki.
Hello?
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mtoto wako alitoka jela?
Ni nani?
Mtoto wako alitoka jela? Kwanza jibu swali, nitakwambia ni nani.
We kwanza niambie we ni nani?
Sasa wewe mami, nakuuliza swali mzuri, kama mtoto wako alitoka jela, si ungenijibu kwanza na nimekusalimia.
Bado hajatoka.
Shida ni nini?
Nilikwambia ni mtu alimtumia doo. Akatumia, alikuwa ametumia 30K na ndilingi na masimu.
Ehe.
So ule askari alikuwa na hiyo kesi, mwenye alikuwa amemtumia doo alikuwa classmate.
Nimesikiza ile audio yako, unaongea na Sonko hapa, ulinitumia audio wewe.
Classmate.
Ulirekodi video ukatumia mtu anitumie.
Oh, sawa. Juu hiyo namba yako nilikuwa nimechukua Facebook, wakati mwingine ulikuwa umeipeana.
So bado ako jela gani?
Ako Kitengela Prisons, nilikuwa hata huko jana.
Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Kontelai Masila.
Masila. Haya, nakuuliza ashafungwa ama bado ni kesi anafanya?
Already amefungwa juu kesi ilikuwa date 7, fine ni 50,000 ama one year jail.
So nikitumana Kitengela alipiwe fine anatoka. Haya, wewe umeshanga pesa ngapi kwa hiyo fine?
We
Pole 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 pole.
nilienda huko jana, nilirudi kwa nyumba nikiwa mgonjwa. Haki mimi sitakudanganya. Nikikwambia niko na kitu nitakuwa nakudanganya. That's why nilisema ni penye penye mwenye atanisaidia nione kama nitasaidika.
Haya, so unasema complainant alikuwa ni polisi.
DCI.
Kuna shida kama ni pesa ya mtu imepotea, hata polisi pesa nyingine wanakuanga na haki. So the way yako kusaidia ni kumtoa. Anafanya kazi gani?
Anadilingi na hizi simu za nini hizo za mkopo.
Na yeye anadili na simu za mkopo. Ameandikwa ama ni kazi yake?
Ameandikwa, anafanyanga hivi, akipata client ndio anapewa commission. So yeye utafuta kama hana customer, hana pesa.
Nitumie hizo case number.
Case number. Mimi hata sina, nilikuwa nimeambiwa na askari mwingine kama nataka kumlipia nitaenda Mavoko juu kesi na nini koti inakuanga Mavoko Law Courts. So nikienda hapo aliniambia kuna container ya green. Hiyo container ya green hapo ndio mtu huenda analipia, anasema jina ya mwenye anataka kutoa.
Kusema jina inatosha au uitishwi case number?
Mimi sina hata anything ya case number ama nini juu mi sijui. Sijai deal na vitu kama sasa sijui.
Ulikuwa unaenda kotini?
Nilikuwa naenda lakini most of the time ilikuwa online.
Nimekutumia hapo.
Nimepata, nimeshukuru sana gavana.
Sasa hebu nitumie ile ulitumia ule mtu anaitwa Joe, ulimtumia nitafute video ameumia mguu. Hebu nitumie video ameumia mguu ndio nipange na wakubwa bila taachiliwa bila kutumia pesa mingi.
Sawa.
Nitumie hizo video zake za mguu.
Okay. Hello? Nimekutumia details.
Niko hapa Mua nakupitia na hapo.
Sawa.
Hapa Machakos. Ningoje tu hapo.
Okay.
Kama natuma watu. Anza kuprocess tu ibaki payment.
Kwa hivyo niende wanitolee hiyo invoice.
Mwambie toa invoice kila kitu.
Sawa.
Usiwaambie ni mimi nakuja.
Hata sijasema, sijaambia anyone.
Haya, toa tu invoice ukuwe nayo.
Siwezi nikasema.
Haya. So you mean amekaa rumande siku ngapi?
Rumande aliingia date 20 ya December.
Of which month?
January date 20 akamaliza one month. Sasa kesi ilifinaliziwa hii mwezi date 7. So wameniambia days za rumande hawahesabingi.
So amekaa rumande siku ngapi?
Rumande amekaa one month na kutoka date 1 mpaka date 7.
Amefungwa sasa, juzi alifungwa miaka ngapi?
Alifungwa 12 months. Ndio nimeona leo.
Na unasema mguu yake imevunjika.
Mguu imevunjika, alienda huko akiwa na hiyo plaster, walimtoa, alitolewa plaster.
Atakusaidia, acha tuone kama Watu wangu nimewapea namba yako.
Sawa, nitashukuru.
Wanakuja hapo kusort.
Sawa, nitashukuru. Okay.